Usisahau kusubscribe, like na comment.
Huu ni utaratibu ambao pia Lulu Diva ameuanzisha kipindi hiki na itakuwa ni mwendelezo.
Ya, kitakuwa na mwendelezo, lakini kwa sasa hivi nimefanya vile kiko ndani ya uwezo wangu. Yes.
Okay. Hii Lulu Diva amefanya kwa watoto yatima. Hii ni baada ya kwa post ambayo aliposti Roma Mkatoliki juzi kati na ikakupelekea wewe kuja kufuturisha, ndio maana hujaalika mastaa wenzako.
Hapana, sijaalika mastaa na wala sikumwalika mtu yoyote, ila mimi niliposti na kusema kwamba yoyote ambaye ana uhitaji wa kujumuika na mimi namkaribisha kwa ajili ya kujumuika na mimi, na wote ndo wakatokea na hata nyinyi mkatokea. Kwa hiyo sikuwa nimeona sababu ya kualika watu, yani kualika mmoja mmoja au mastaa, sababu najua wao nyumbani kwao wanakula, wanapika, wana uwezo, lakini hawa wana uhitaji. Kwa hiyo nilihitaji kujumuika na wale ambao wana uhitaji.
Okay. So hiyo post ya Roma ndio imekuchallenge, ndio maana kufanya kitu kama hicho.
No, hii nilikuwa nayo kichwani na niliweza kuzungumza nao like last week, lakini nikawa niko busy kidogo, kwa nikawaomba wa postpone mpaka wiki hii. Baada ya hapo wiki hii ndo nikawaambia naomba tufanye Jumatano, lakini hata post ya Roma yenyewe sikuifuatilia. Na by the way, post ya Roma haihusiani na mimi kwa sababu mimi sijawahi kufuturisha nikaita watu mahali, sijawahi kufanya chochote kama hiki, na kutoa mimi misaada ni kawaida yangu. Mara ya mwisho nilienda kutoa misaada shule Bunju, kama labda si watu hawakufahamika kuweza kujua, lakini ni kawaida yangu, yani ni kawaida yangu mimi, iwe Ramadhani sio Ramadhani. Yeah.
Okay. So hii ni Magomeni, alafu next time itakuwa ni sehemu nyingine au ni Magomeni?
Yani Magomeni nitakuwa nakuja mara kwa mara, lakini pia ikitokea sehemu nyingine nitaweza kuja.
Nashukuru sana.
Nashukuru na nyinyi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.